Kama unavyofahamu, mara baada ya kuahirishwa kwa ratiba ya Oktoba 18 ambayo ratiba hiyo ilikuwa inaelekeza kwamba Young Africans alikuwa anamwalika Simba katika mchezo wa watani wa jadi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ghafla ni kwamba bodi ya ligi ikatangaza kuahirisha ratiba hiyo kwa sababu mbalimbali ambazo pia ilitaja kwenye ripoti yake ya kuahirisha ama taarifa yake rasmi ya kuweza kuahirisha ama kuweza kuahirisha jambo hilo ambalo lilikuwa linasubiriwa na mashabiki wengi sana wa soka hapa nchini Tanzania. Na sasa ratiba mpya ambayo imekwisha kutoka kwa pande zote mbili inaelekeza michezo tofauti tofauti ambayo watakabiliana nayo kabla ya kukutana tena kwa tarehe iliyopangwa ya Novemba 7. Na ratiba hiyo inayoonyesha kukutana kwao ni moja ya ratiba ambazo kwa kiasi kikubwa inaonekana kubananishwa, kwa maana ya kwamba timu zitakutana kwa mpishano wa siku 3 hadi 2, na ratiba kwa pande zote mbili nayo hapa. Lakini ukiachana na hivyo, kuna maandalizi yanafanyika ikiwemo ya michezo ya kirafiki ya timu zote mbili, yani Simba pamoja na Young Africans. Sasa kwa upande wa Young Africans wenyewe walicheza mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa ni moja kati ya mchezo dhidi ya Mwadui, na kwa kiasi kikubwa walipata ushindi wa bao 1-0, ushindi mwembamba kabisa ambao walishindwa kupata matokeo mazuri, na kisha hivyo naweza nikasema mara baada ya kukosa nafasi nyingi za wazi. Lakini Simba kwa upande wao pia wameshakwisha kutoa ratiba ya michezo yao ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itaanza kuchezwa tarehe 22, na watasafiri kuelekea Sumbawanga kucheza katika dimba la Nelson Mandela dhidi yao na Tanzania Prison, ukiwa ni moja ya mchezo ambao utaanza kucheza mara baada ya kuahirishwa kwa ratiba hiyo, na Simba wako tayari kuweza kusafiri ambako mchezo utachezwa tarehe 22. Sasa kabla ya hapo wana mchezo wa kirafiki ambao utabugizwa ama kutapigwa burudani ya kibingwa yenyewe tarehe 13 na tarehe 17 Oktoba mwaka 2020. Watacheza michezo miwili dhidi ya Ndanda pamoja na Mlandege Football Club. Yote ni michezo ya kirafiki kama sehemu ya kuandaa kikosi katika mchezo ijayo, kuhakikisha kwamba unakuja kupata burudani ya kibingwa na mambo yanakaa sawa. Michezo ya kirafiki, mchezo wa kwanza unachezwa dhidi ya Ndanda Sports Club. Simba anacheza na Ndanda ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne Oktoba 13, 2020 saa 11 za jioni kunako uwanja wa Azam Complex. Huu ukiwa ndo mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao utapigwa katika kuhakikisha kwamba anafanya maandalizi na kujiimarisha zaidi. Mchezo wa pili wa kirafiki utapigwa siku ya Jumamosi Oktoba 17 mwaka 2020 kunako uwanja huo huo wa Azam Complex ambao ni Simba Sports Club dhidi ya Mlandege ya Zanzibar, ambayo utakuwa ndo mchezo wa pili wa kirafiki na yenyewe utapigwa saa 11 za jioni. Viingilio vitakuwa ni VIP shilingi 7,000, mzunguko utakuwa shilingi 5,000, ambako utaenda kushuhudia burudani hiyo ikipigwa na kuweza kuonesha kwa kiasi gani pia najua unastahili kuweza kuipata burudani hiyo. Na Simba anaonekana kujiandaa ama kujipanga vizuri, kujiweka sawa tu, ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kuhairishwa kwa ratiba hiyo ambayo ilikuwa ifuatwe ya kucheza mchezo wa watani wa jadi Oktoba 18. Sasa mara baada ya hapo ni kwamba ratiba inaendelea kama kawaida, na ratiba inaonyesha kwamba Simba wana michezo minne kabla ya kukutana na Young Africans. Sasa michezo hiyo minne ni ipi? Najua unataka kuweza kufahamu ratiba rasmi na ratiba ya ligi kuu yenyewe na namna ambavyo imeweza kukaa, nini ambacho kwa kiasi kikubwa kimeweza kuwaendea kwa upande wao. Hilo ndilo ambalo najua kwa kiasi kikubwa yoyote yule atatamani kuweza kujua Simba wanakabiliwa na kibarua gani kabla ya kukutana na Young Africans, ambayo hiyo ni michezo minne kabla ya kukutana nao. Mchezo wa kwanza ni Tanzania Prison atakuwa anamwalika Simba kunako dimba la Nelson Mandela pale Sumbawanga Oktoba 22. Lakini Simba atarejea Dar es Salaam kukabiliana na Ruvu Shooting. Atakuja pia kukabiliana na Mwadui ambaye ilicheza na Young Africans katika mchezo wa kirafiki, lakini pia atakuja kukabiliana na Kagera Sugar Novemba 4, na baada ya hapo ndo mchezo wa Novemba 7 Young Africans dhidi ya Simba utakapopigwa. Na hiyo ndio ratiba ya mechi zijazo. Mara baada ya mchezo wa kirafiki utaona kwa namna gani ratiba ilivyokaa, utaona ni kwa namna gani ambavyo wanastahili kuweza kufanya maandalizi mazuri zaidi. Wanastahili kuendelea kujiimarisha, kujiweka sawa na kujua namna gani ya kukaa ama staili gani watakuwa kuingia nayo katika michezo hiyo tofauti tofauti inayowakabili, ikiwa ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinatazamwa kwa kiasi kikubwa kuweza kuangalia ratiba, kuona mchakato mzima, kuona mwendelezo wa ratiba na kuona mchanganuo pia kwa namna na jinsi ambavyo umekaa na namna ambavyo pia umeweza kuwekwa bayana zaidi na kujua nini kitakachofuata, nini kitakachochukua nafasi katika mustakabali huo mzima wa ratiba yenyewe, na kile ambacho mimi binafsi nakujuza kuendana na hichi ambacho tumeweza kukifumbata na kukipata na kukujuza kuhusiana na yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Haya ni yale ambayo kwa kiasi kikubwa unastahili kuweza kuyafahamu na kuyajua pia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Hayo ndio yote ambayo yalistahili kuweza kukufikia, na nikujuze sasa na ufahamu kwamba Simba watacheza mchezo wa kirafiki miwili tarehe 13 na tarehe 17 kabla ya kukutana na Tanzania Prison, ama kabla ya kufuata sasa ratiba ambayo imepangwa rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kama kawaida. Na hayo ndo ambayo kwa kiasi kikubwa tumeona ni vyema kukujuza nawe pia kuweza kuyafahamu, kwa sababu ni muhimu zaidi ukafahamu ratiba nzima na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV, na tumeona ni vyema pia kukusogezea ratiba nzima na mchakato mzima namna ulivyo. Timu zote mbili kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans zitacheza michezo minne kabla ya kukutana Novemba 7 kama ilivyopangwa na bodi ya ligi, na mara baada ya hapo ndipo watakapokutana wakiwa tayari sasa kuweza kukipiga na kutujuza nani mbabe kati ya hao wawili. Nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Mwenyeji wa mchezo atakuwa ni Young Africans. Kwa hiyo kutakuwa na hiyo mbilinge mbilinge ambayo kwa kiasi kikubwa itapigwa kuweza kutujuza nani mbabe, nani mkubwa, nani mwamba, nani zaidi kati ya hawa wawili ambao wote wanaendelea kutambiana katika mitandao mbalimbali mara baada ya kuahirishwa. Kuna baadhi ya watu pia wamelalamika huku na kule, lakini mwisho wa siku tunaamini kwamba hata hiyo Novemba 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikishwa pia na kushuhudia kile ambacho kilikuwa tunatakiwa ama tunatarajia kuweza kukishuhudia Oktoba 18 na tutakishuhudia Novemba 7. Sasa tutafahamu nani mwenye bahati ya tarehe, nani mwenye siku nzuri, nani mwenye wakati mzuri pia kwenye kutana na mwenzake. Yote kwa yote tuko tayari kuweza kushuhudia show ya kibabe, show ya wanaume, show ya kiume, kazi kubwa, lakini pia maandalizi mazuri ambayo atakuwa amefanywa, na naamini kila mtu sasa atakuwa tayari kuweza kukutana na mwenzake, kwa sababu maandalizi na muda ambao umeweza kusogezwa mbele, naamini ni muda mwingi zaidi ambao utampa kila mmoja nafasi ya kuweza kukutana na mwenzake. Na watakutana wakiwa na alama ngapi? Na kwa hii kama wangekutana Oktoba 18, wangekutana wote wakiwa sawa 13 kwa 13, lakini Simba akiwa amemzidi mwenzake kwa mabao, Simba akiwa nayo 14, Young Africans akiwa nayo 7. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani walikuwa wanakutana wakiwa na records tofauti tofauti, walikuwa wanakutana kila mtu akiwa anatunisha misuli kwa kile ambacho anafikiri yeye alikuwa sahihi zaidi. Karibu wakati mwingine, fuatilia taarifa hizi, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi na hakikisha pia unaendelea kuzifuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, hasa hasa kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara. Tembelea Instagram ya kwetu kama Dream Online TV, tembelea Instagram yangu binafsi kama Kevin Novat pamoja na Twitter